Kwa kuanzia nyumba zote itakuwa ni here here. Kuanzia kule kote. Kutoka hapa Pakongoea si mbali. Kazi nkula nyasi na kukojoa ovyo ovyo hapa, kufagia mfagii.
Habari ya nyanya.
Kupiga kelele bila sababu.
Habari ya nyanya.
Nzuri bwana. Haya.
Habari yako mama? Hapa ni kwako.
Wasemaje?
Hapa ni kwako.
Mpadio, watakaje?
Ah, siko baya. Sisi ni wafanyikazi wa serikali, Wizara ya Barabara, na tuko hapa kukupa taarifa ya kwamba hii nyumba yako iko kwenye ramani ya barabara. Kwa hivyo tutaivunja.
Wasemaje? Wasemaje?
Nakwambia hii nyumba yako iko katika ramani ya barabara, kwa hivyo tutaivunja.
Pumbavu. Hata una haya. Yaani hamkuona mahali pengine pa kuvunda majavunda hapa.
Sio hapa peke yake nyanya. Hii barabara yaanzia huku, kutoka huko kwa duka la Kitambi ishuke moja kwa moja mpaka huku. Tukifika pale tutapiga roundabout. Umenisikia?
Pumbavu. Hata kunivunja nyumba. Mnafikiri mwembe kutoka upande hapa ni miaka mingapi?
Mingi.
Hii minazi toka ipande hapa, hii minazi hii mnaona hapa. Impando miaka mingapi?
Mingi.
Jinga.
Miaka mingi nyanya.
Kwanza akawapi bwana?
Mimi nakaa upande wa Mtwapa nyanya. Mtwapa.
Akamtapa. Unamjua Kalamanzai?
Hapana nyanya, simjui.
Mjui? Wewe bwana akawapi?
Kisauni.
Kisauni. Kwa hivyo atakuvunja hapa nyumba yangu.
Itavunja ili banda la mbuzi, ili la kuku, hii nyumba utabakisha huko nyuma peke yake.
Oh. Sawa sawa. Sasa wata nionyeshe ramani yangu pia
Hata
Alafu bibi, kidogo bibi.
mimi. Wata nionyeshe ramani yangu.
Kuna barua hapa, kuna barua.
Barua.
Hii barua
kuna barua yako
Eh.
kama una malalamishi utaenda kotini.
nyanya.
Kwenda kotini.
Ah.
Ah, ngojeni kwanza nitakuonyesha ramani yangu ndio mtajua hapa ni kwangu.
Sawa.
Pumbavu. Wasema ati barabara ingena wapi?
Kutoka huko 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 hivyo.
Hata hizi nyumba mbili kama ni zako nyanya hizi itabidi zitatolewa hizi.
Tutatoa hizi zote.
Zitatolewa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo barabara itapita na hapa.
Tutapitana hapa hivi cabros, cabro.
Kabro.
Asante. Unajua siku nyingine pumbavu. Mjinga.
Twende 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 twende.
Unafikiri mimi ni mjinga?
Wewe
Si msimame hapa mwangalie. Toka hapa. Tokeni. Jinga. Nyinyi mnafikiri mimi ni mjinga? Ha? Mnafikiri mimi ni mpumbavu? Tusimame hapa ngoja. Jinga. Pumbavu.
Ah, bwana chifu. Ah, afadhali pia ninakuona bana.
Kitambi. Hujambo?
Nashukuru bana.
Salama sana.
Afadhali nimekuwa nilikuwa na barua bana nimeletewa. Hati nimeambiwa duka langu liko barabarani.
Duka lako umejenga barabarani?
Wanasema hivyo eh.
Wewe umejenga barabarani. Lile duka umelijenga barabarani. Na kama umejenga barabarani, mimi sina uwezo. Hii barabara ni ya national government, mpaka ivunjwe hiyo duka.
Lakini duka langu liko hapo miaka yote. Barabara
Hapana. Wewe unajua sheria za barabara?
Sheria gani? Mimi duka langu liko hapo tangu zamani.
Sheria ya barabara inasema wakati unapotaka kujenga hakikisha umeacha mita 10 kutoka kwenye barabara. Wewe uliacha mita ngapi?
Lakini sasa hizi barabara zenu mbona msifanye kama kule chini, barabara zipite na chini, zingine zipite na juu jamani huku.
Kitambi, hapa ni Kenya.
Huo ni wivu lakini Unanionea wivu kwa vile duka langu la faidisha watu wengi hapa mtaani.
Ah, wivu gani? Linafaidisha kina nani? Duka linauza peremende lile. Linafaidisha nani? Vunja ile Kitambi, wacha kushindana. Unashindana na tinga wewe.
Afadhali basi mimi niende kwa mzee Majiri kuliko kufuatana na wewe.
Nenda hata kotini pia.
Na kotini pia siji.
Haya, kama huji kotini vunja kibanda chako.
Chifu gani usisaidia watu lakini wewe?
Nisaidie nani? Wananchi wanaumia kule kwa sababu ya kibanda chako.
Na wenyewe msaidie watu, nyinyi kazi yenu bure tu. Chifu gani?
Nini?
Chifu. Nenda huko.
Bwana, usiniletee mimi bwana wewe. Nyinyi mnavunja sheria. Halafu mnataka mimi niwatetee. Niwatetee kivipi nyinyi? Ala, wajitie kitambi kitambi tu. Tinga laja basi. Maana wajafanywa tufu nafuu. Uzi sana. Mnafanya kazi ya chifu inakuwa ngumu.
Twenda lakini kotini mwakujua wenzangu.
Mimi nakujua.
Amina, usitupoteze Amina.
Mimi nakujua koti iko Kwale.
Kwale.
Sikiza, koti haiko Kwale. Koti iko Voi.
Sasa mshaona.
Kutupoteza.
Mombasa, kutoka Mombasa twende Kwale ama twende Voi kweli?
Mimi nawaambia, mimi koti iko Kwale naijua. Mimi nishakwenda, babu yangu wakati huo yuko na kesi. Yeye yuko hapa, mimi niko hapa.
Kwale.
Tulikwenda Kwale, eh.
Kitambulisho chako cha Kwale.
Mimi nakwambia koti iko Kwale, lakini mbona nyinyi hamtaki kunisikiza?
Sawa, twende.
Nawaambia.
Msipigane anti, wampigia nini mwate?
Tupigani, lakini mimi nawaelezea twaenda kotini sisi. Mimi nawaambia kotini na kujua Nkwale, wao wabisha.
Anti, tutaambia kitu kimoja. Sisi twajua mjini kuliko mjini inavyotujua sisi.
Noma. Noma 360 degrees.
Sawa?
Noma. Noma.
Sasa nawaambiaje? Koti iko hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini.
Sawa, na sisi daily harakati zetu tutazifanyia wapi? Mjini.
Mjini.
Ushaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi kuhusu kotini, mtaenda mtafika. Kwanza kuna masharti. Sawa, tuelewane kitu kimoja.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Msikizeni, msikizeni mwanangu Jeje, msikizeni mwanangu Jeje.
Kuna masharti. Kuna masharti. Sharti la kwanza, lazima uwe na fire extinguisher. Mko nayo fire extinguisher?
Hatuna.
Basi au atawasaidia.
Tutasaidia, tutasaidia.
Hamwezi ingia kotini bila fire extinguisher.
Tutasaidia.
Kitu cha sheria ya pili, lazima uwe na seat belt.
Munayo?
Mnayo seat belt?
Ziwapi?
Kwenye gari. Si tumpewa barua tu.
Wewe umetoa nazo hapa eh.
Ngojeni, tutawasaidia na seatbelt.
Tutawasaidia. Sawa? Jambo la tatu, huyu mwanamume ambaye yuko hapa,
Wako na loya kwanza.
lawyer,
Loya muko naye?
Hatuna loya.
Hamna. Si tumepewa
Hatuna bwana, kama mnataka kutusaidia
Hamuna loya?
barua tu.
mtusaidie bwana.
Tutawapa loya.
tutawapa lawyer wetu ambaye tusimamia sisi kesi zetu.
Business zetu.
Tuna bonge la lawyer, msome kama yeye hakuna. Huyo alisoma mpaka mwalimu akakimbia na ubao.
Alafu huyu vipi?
We mwanamume hufai kuingia kotini na wanawake watatu, hamtoruhusiwa.
No.
Sasa bila yeye
Kwa nini sasa?
Huyu ni aende akavae baibui ama arembeshwe rembeshwe kama mtoto wa kike.
Fuli fuli.
Yaani wewe je, mimi kama buibui mimi?
Ngoja tulia wewe.
Ah, kama mimi siendi.
Tulia na wewe pia.
Mimi siendi, mimi naenda zangu.
Si ndio mpango mzima?
Sasa anti, fanyeni hivi, fanyeni kamanda, hebu wape mchongo.
sasa kwenda vipi?
Sikizeni, hamuna lawyer, hamuna fire extinguisher, hamuna seat belt, lakini ashajichoa yule mwingine. Sawa, eh? Fanyeni hivi. Jiti jiti jiti.
Bango tatu.
Mkifika mimi najijua. Sawa, mimi kama nda mimi mwizi, lakini nina roho safi, sura ndio chafu tu.
Kweli.
Script pa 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 pa.
Sikia.
Mzee Majidi.
Semeni.
Eh?
Mzee Majidi, mwambie.
Eh? Si mwambie wewe sasa.
Mwambie akusikie.
Haya, na nasemaje? Pana Mchina amekuja hapa. Anaitwa Sting Yung. Ataka kununua ile eneo lote. Sisi tumeketi hapa miaka mingapi? Tangu mwaka 1015 mpaka dakika hii. Eh?
Barua, mpe barua.
Barua hii imeletwa.
Namna gani bwana?
Na leo ndio siku ya koti.
Kotini. Tena la kushangaza ni kwamba antuma na vijana wawili waje wabomoe nyumba. Ushasikia? Hata antuma na serikali, na si pale peke yake, hata kwako pia kutavunjwa.
Haya.
Na leo ndo kotini sasa. Namna gani bwana?
Sisi kuondoka hatutaki.
Script pum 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 pum. Haya, haya. Haya. Haya, namuona. Huyu hapa. Sasa mnataka nimfanyeje?
Ah, mmalize. Eh?
Simalize bwana.
Margisi.
Nitaka mkoroge. Changanya akili. Mtatize.
Atatusumbua yule.
Mtatize bwana. Kesi leo saa 9 kesi.
Eh?
Saa 9 leo ndio tutaenda kotini. Nataka umtatize bwana Shanga.
Haya, sawa.
Tiza kifa.
Zamajini, shika hii hapa.
Eh?
Shika.
Hii sasa.
Toa mzee Majidi.
Hii haitanitatiza hii.
Shika hapa. Haya. Haya.
Mimi najijua, lakini hizo jiti tatu mpeni mwanangu huyo. Huyo si mwizi, huyo ni mtoto wa ustadhi. Sawa?
Anti wajua mwenyewe.
Sawa?
Wewe mjua wakili?
Namjua mi anti na wakili, mimi si niko town bon town.
Fuli quick yani.
Sasa fanyeni hivi, sikizeni. Hakuna kupoteza muda hapa. Maanake yani sikiza kamanda, mjue mimi yani nasikia kukereka kwa sababu siwezi kubali nije mvunzie sehemu yako ya biashara.
Jiti jiti faster basi. Angalia.
Fanya hivi Rehema.
Mimi mwenyewe siwezi kubali hoteli yangu ije Ivunjwe, mwasikia?
Toa toa. Toa anti.
Siwezi kubali.
Sasa
Mimi nakupa mapeni kwa sababu ya kibanda changu JJ. Utalala na ndani nakwambia wewe.
Haina noma nchi, haina noma.
Nakupa mapeni.
Na mimi nawapa yangu sababu ile hoteli yangu.
Basi toa, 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 toeni, toeni tuwape.
Peni basi faster.
Toeni.
Sawa, alafu
Mimi nenda hizo hayo mapenda nkabidhi loya mimi.
Lete.
Kesi yenu yapigwa teke.
Angalia, angalia anti, mimi sina hata shilingi hapa, nipe hiyo 100.
Kesi yenu yapigwa teke.
Nitakusaidia kama unao nyingine, nipe niongeze.
Mapeni yangu ya kazi tafadhali.
Wewe msaidie bwana, hii shughuli ifanyike
Ah, nipe nawe
Kazi ni kazi.
bwana.
Loya ataenda zake.
Najuaje kama kesi itapita ama isipite?
Wasikia? Leo atakwenda zake huko.
Loya ataenda zake. Naongea naye asubuhi.
Shika, shika, shika.
hii pesa
Asubuhi naongea naye.
Shika, twendeni.
lawyer akipewa kesi yote tik-taka ki Bruce Lee.
Sasa fanyeni hivi. Siwezi ingia kotini mpaka nipige nivae fresh niwe na luki. Nyitangulieni. Kabla mjafika hapo mtaniona stage pale kwa nani?
Kwa Baite pale.
Kwa Baite.
Ah, sawa, sawa,
Cheki.
Nenda kavae kanzu.
sawa.
Haya sawa.
Ukavae kanzu na vile viatu vingine staki hizi.
Sawa. Sawa anti.
Sawa, angalieni, angalieni, si pale kwa Zakayo mukifika
Alafu
Twende.
junju chetu pale, waiting in vain yani. Sawa.
Twawangojea mjue.
wakujua kwa Zakayo stage.
Napajua twendeni.
Yuwapajua, hata mimi pia napajua.
Ah, twendeni basi tutangulieni.
Hebu twendeni haraka maana nishachoka.
Maanake mimi sitaki masiara, kazi muhimu.
Hii dawa kazi yake ni moja.
Eh.
Jaji asitoe hukumu yake.
Eh.
Akitaka kutoa hukumu unafinya
Sikia.
Sasa unafinya wapi hapa?
hapa hapa katikati. Lakini dawa yenyewe na masharti yake.
Oh. Eh.
Usiende haja ndogo wala haja kubwa kabla kesi kumalizika.
Ah.
Nishakublock choo.
Sasa nataka nenzekuse. Hii unaweza kufikicha.
Ukifikicha utafanya jaji namna hii, na hiyo sio haja yetu hiyo. Finya tu hapa, usifinye sana.
Oh.
Ukiona anataka kukata pumzi unawachilia.
Oh.
Haya.
Wewe ukifinya hapa ni sawa. Naiweka wapi?
Weza tia mfukoni, lakini siguze chini.
Ah, nayo haitagusa chini. Mimi ndiye mzee Majid International Toko Winjo.
Berukia. Hii dawa hii
Haya.
jaji akitaka kutoa hukumu unatia mdomoni.
Natia mdomoni.
Akianza kuzungumza unatafuna na yeye unatafuna maneno yake.
Na mkoroga. Kwisha. Mzee Majidi twende.
Hebu wewe, hebu Birukia tubadilishane.
Ah, we baki na hiyo ya kufunga choo, mimi nabaki na hii.
Haya.
Sawa.
Sawa.
Mnapewa pesa.
Hapo
Kuna pesa. Kuna pesa.
una pesa?
Milioni 2. Milioni 2. Sasa pesa ikija, 10% yangu mniletee.
Hatakupatia, hamna neno.
Haya, sawa.
Mzee Majidi twende.
Basi yakawe haya.
Mzee Majidi twende.
Inde inde.
Twende Mzee Majidi. Toba. Twende Mzee Majidi.
Siku ngapi? Ah, sasa una nini?
Twende. Ah, kotini watatukoma mwaka huu. Si wajifanya jua hii, sisi wajua hii. Babake.
Maye maye maye.
Twende Mzee Majidi twende.
Ah, wa kitumia kindani ulaka.
Ah, Sefu. Sefu bin Kijembe vipi bana?
Kitambi vipi? Safi. Mbona umekunja sura?
Si bado kukutana na huyu chifu bana, tena ameniletea barua mimi mvunje duka langu pale. Ati duka langu liko barabarani. Eh, yaani duka langu mimi si muhimu. Hii sawa kweli Sefu ukiangalia. Mimi nivunje duka langu liko barabarani mimi. Sasa naona vile nimekutana naye kidogo na busara na hekima za shauri mzee wangu.
Unajua tatizo Kitambi, wewe mwenyewe binafsi hujielewi, ndio maana hawa jamaa wanataka kukuvunjia duka lako pale. Mbona mimi hawajakuja kunivunjia?
Sasa sijielewe vipi ndugu yangu, kwa chifu mwenyewe mimi nimemuelezea na haja nisaidia, namuelezea kwamba duka langu halifai kuvunjwa. Wewe pia unaniambia sasa sijielewe kivipi mimi?
Utategemeaje chifu, ndugu yangu, kwenye maisha yako ya kila siku? Wewe ni lazima utafute njia mbadala za kujisaidia. Duka likivunjwa lile utafanya ni shughuli gani wewe? Ha? Utaweza kushika slasha wewe kama anavyoshika slasha watu wengine?
Lakini Sefu, hii si haki. Hata hii nyumba yako mimi nikijenga duka langu tulinunua sawa sawa mahali. Wewe ukijenga hapa, mimi nikifungua duka langu kule. Mbona wewe uvunjiwi, mimi navunjwa mimi?
Hapa ni kwa Sefu bin Kijembe. Wakijaribu kuthubutu kuja hapa kuvunja, watakiona cha mtema kuni. La msingi ni wewe utafute njia za kujisaidia. Huu uzembe uzembe unakuwa nao huu na huu mwili wako mkubwa, alafu ujisaidii, haitakusaidia kitu.
Huko kotini mimi siendi. Yaani afadhali nimtafute mzee Majidi anisaidia kuliko huyu chifu.
Si unaona? Si unaona shida sasa?
Siendi kotini Sefu.
Si unaona shida sasa hiyo?
Shida gani sasa hizi?
Hapo ndio uzuzu ulipokuingia. Haki yako utaipataje kama utaenda kotini, ndugu yangu?
Sasa kama mimi haki yangu nadhulumiwa, niende kotini kufanya nini? Kotini wacha ndio wenye pesa huko. Mimi acha nikae.
Sasa ukinilalamikia mimi ni mahakama.
Usilalamike, oh, duka langu duka langu. Mimi sio mahakama. Na wakithubutu hao watu wa kuvunja hiyo njia, wakija wakigusa hii nyumba ndio watajua kama mimi ni Sefu bini Kijembe bini Katakata na mgeuza mtu chura.
Sawa sawa. Na duka langu likivunjwa, hii nyumba pia itavunjwa.
Ah, wewe nenda, usinipotezee wakati.
Ah, kwenda kuringaringa na mwenyewe una kitu. Kwenda huko. Duka hii nyumba taivunja na nyumba nakwambia wewe. Wafanya mchezo wewe. Ala.
Kibibi, wajimwaya mwaya tu.
Mbona sikuelewi?
Ha? Kwa nini ukushikana na wenzako wewe ukaenda kumsaidia mama kule kotini nyumba zake zabomolewa?
Atasemaje?
Nakwambia mamangu nyumba zake zabomolewa kule.
We. Tena fanya adabu yako, umenisikia?
Adabu gani hiyo?
Utakujaje kwangu uje nini shida?
Sasa wewe huwezi kumsaidia mamangu mimi wakati ana shida, eh?
Yaani usia nini?
Ya kuhusu nini?
Eh?
Yaani mamangu shida zote mnazompatia nyinyi, kila kesi itakayotokea, hata mtoto akikohoa kule, Nyanya Rukia, mwamfanya kama mzee wa mtaa mpaka mamangu amezeeka maskini. Alafu amepata shida.
Si shauri yake, kiherehere chake ndo watu wampelekea kesi, shida iko wapi?
Kiherehere gani? Eh? Wewe umeketi hapa tu kujipodoa hapa.
Ramla. Ramla. Vipi, mbona mbio mbio anipita kama ambaye hujaniona bwana? Mambo mazuri.
Mimi unajua nilikuwa nina shughuli zangu nafanya. Umenisimamisha na uniambie kitu cha maana.
Sawa, lakini kwanza nisikilize, kuna maneno nataka kukwambia.
Nikusikilize kitu gani? Ongea upuzi tu.
Taratibu basi Ramla. Sijazungumza utasemaje naongea upuuzi? Ha?
Nakusikiliza.
Unajua mtoto wa kike mimi nilikuwa nikikutafuta sana wewe. Ha? Halafu kila nikikutazama Ramla, na uhakika kwamba tukiwa na uhusiano wa pamoja ingekuwa burudani sana. Mbona wanicheka kwa kejeli sasa?
Kala moto.
Ha? Mbona wanicheka kwa kejeli na mimi nazungumza? Sijamaliza.
Nakusikiliza ndo uongee sasa.
Umeelewa? Wewe wanifahamu mimi Sefu. Hapa kwangu hakuna shida ndogo ndogo.
Vizuri sana.
Nipe nafasi mimi nikupe raha mtoto wa kike. Nipe nafasi kidogo nikuoneshe jinsi watu wanavyoweza pendwa katika hii dunia.
Wewe huyo Sefu bin Kijembe kama unavyojiita.
Mimi kama kawaida
Yaani uko hapo wajifahari, mimi na uwezo wa kufanya hiki wa kufanya hiki, ilhali wana kijiji nyumba za bomolewa kule, wanahangaika, wanaenda makotini kwenda kutafuta haki zao, wewe uko hapa. Uwezo unao uko wapi ambao wautumia wewe?
hapa kijijini mimi nimeshasaidia sana. Hapa nazungumzia kuhusu mimi na wewe. Shida iko wapi?
Umesaidia nini?
Ha?
Ha?
Kwani mzee Majidi, Dr.
Eh?
Shanga ngwambiaje?
Dr. Shanga amesema hiyo dawa alionipatia mimi ndio mtu wa kwanza mimi naenda kuitumia. Moto!
Sasa hii yangu ameniambia ni ya kumeza ama ni ya kunywa ama ya kutafuna.
Hii ni vile alivyokuambia, unaweka unatafuna, ndio tutaona hapa.
Wapumbavu sana hawa.
Sasa
Wajifanya wezi wa mashamba hawa. Tuibie mashamba hapa, angalia. Koti yenyewe haina hata feni. Joto tupu hapa. Watu kama mwaka huu. Na hawajui hawa mzee Majidi hawa. Namna gani bwana? Ala.
Nyamazeni, tunyamaze, tunyamaze, nyamazeni, tunyamaze.
Umesaidia nini ilhali wanakijiji kila siku walia, nyumba za bomolewa, watu hawana pa kukaa. Kila siku watu waenda makotini kwenda kutafuta haki. Wasaidia nini? Nini umesaidia?
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mimi nilikutaka wewe, tatizo liko wapi?
Tatizo lipo, ama kwa kuwa waishi katika nyumba za kifahari, hakuna anayekusumbua, ndio ona mambo yako shwari, si ndio?
Pole pole basi, tuko barabarani hapa.
Hakuna cha polepole. Mimi nasikitikia wenzangu, wanakijiji wenzangu ambao zetu hali zetu moja, lakini wewe mwenye jumba la kifahari naona hata haikugongi mshipa kabisa, haikugongi.
Ramla, naona hujanielewa wewe. Umeelewa? Naona hujanielewa. Mimi nakutaka wewe, sizungumzii mambo ya mahakama, nyumba kuvunjwa wala watu kwenda kotini. Hapa tunazungumza mimi na wewe.
Hivyo ukiniangalia hivi unavyoniangalia utaniweza wewe? Maana mimi sitakuwa nafata mavazi wala nafata chakula, na mengi sana ya kutumukiwa mbali na hayo, wasikia? Mimi hauwezi hata siku moja tuweze endana mimi na wewe, hata siku moja nakwambia. Wanisikia?
Taratibu basi.
Hakuna cha taratibu.
Taratibu. Hapa tuko upenuni hapa. Sasa usipige kelele.
Alokuambia unisimamisha hapa nani kama wajua tuko pale uwanjani?
Si nitakukwambia yale niliyokuambia.
Nakwambia tena niondokee mwanzo.
Sasa nikuondokee vipi na mimi ngoja kwanza Ramla.
Na mimi naongea na wewe niondokee unisikii.
Kwa naye utanii basi mawe ya kazi gani?
Kutaniwa nenda kataniane mbele mbele, sio kila mmoja akutaniwa.
Mimi nilikuwa nafanya utani tu, sio bebe mawe tena kama ambaye tuko wapi bwana.
Mtu mzima ovyo tu kutojielewa. Puzi mtupu.
Waumwa.
Naumwa sana, una roho mbaya kibibi, acha roho mbaya. Eh?
Hakuwa na wewe nzuri.
Roho yako mbaya, safisha kutu. Na hata kujirembesha huku, kujirembesha kwako ambao unataka kuvutia wanaume. Wacha nikwambie, Wanaume utakaopata wewe pengine JJ na Kamanda peke yake.
Alafu sija kuelewa jua, alafu nakusikia sijui kigugumizi nyingi. Walizwa na nini?
Na nizo na nini?
Shida iko wapi haswa? Kesi sijui nini shida?
Nimekuambia mamangu nyumba zake zabomolewa. Na
Tulijenga na yeye. Alafu huyo Birukia hata kama zavunjwa, alituma ajenge barabarani, akichukua rent yanipa.
hakupi, lakini kibibi mbona una shukrani?
Basi hainihusu, umenisikia? Hainihusu kabisa.
Mbona una shukrani kibibi wewe?
Tena niondoke.
Nakwambia ukweli mimi, hii ni kweli yako nakupatia.
Nitakufanya kitu kibaya.
Kibaya gani? Mimi nifanyie kitu chochote kibaya, mimi sikuogopi.
Oh. Ondoka hapa.
Kwenda zako wewe. Wewe na Amina mtapata awadi kwa wambea wakubwa nyinyi.
Akwenda zako toleo la mwisho.
Mwaka huu ndio mkipata awadi nyinyi, kwendeni zenu.
Nyarukia nyarukia kuharibia watu siku tu.
Ah, roho mbaya wewe kabisa.
Tusimame kwa ishara ya heshima kwa koti. Hakimu anaingia.
Huyu ushajipanga? Ushajipanga mzee Majidi, muda wako tayari. Ama hata tuangalie kama atakuja. Shazoea pumbavu hao. Kutoka kwenye shamba huyu.
Kesi namba 8, ubomoaji nyumba zisizo halali. Hii ni kesi dhidi ya manispaa na Nyanya Rukia akiwa ameandamana na Bwana Majidi pamoja na wanakijiji, na hawa ndio wahusika.
Birukia ni nani kati yenu?
Mimi hapa bibi.
Mzee Majidi?
Same to you, ni mimi? Same to me.
Baada ya mahakama kuchunguza kwa makini, ni hatia kwa mtu yeyote kujenga au kuweka aina yoyote ya ujenzi katika eneo lililotengwa na serikali. Basi hivyo mimi kama jaji
Aseme tusikie, aseme tusikie bwana.
Nyamazeni, tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze,
Wacha kujumauma jaji, ongea.
nasema,
Ongea.
kama jaji nimeamua ya
nyamazeni, tunyamaze, tunyamaze, tuko kotini, tuko kotini, nyamazeni, tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze,
Ongea, ongea bwana. Tupate mali matatu. Namna gani bwana? Ala, ongea, ongea tuangalie, ongea.
nasema hivi,
Ongea.
nimeamua kuwa Birukia,
nyamazeni,
Sema bwana, hatukusikii wewe.
tunyamaze, tuko kotini, tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze.
Sema. Sema bwana. Ongea naye, mwambie azungumze bwana.
Aseme tusikie basi.
Azungumze bwana. Ala, wajumauma tu kitu zima hapo. Ongea. Ongea, tuko hapa. Tuko chonjo kama watu waka chonjo. Mna gani bwana? Pumbavu. Ongea.
tumeelewana na kuamua ya kwamba yeyote ambaye amemshtaki Birukia na Mzee Majidi hana kesi, na koti imeamua hizo nyumba zisibomolewe na kila mmoja wao alipwe shilingi milioni 2.
Kina nani hao? Milioni 2. Kina nani?
Birukia na Mzee Majidi.
Sema sema. Tumekaa kwanza kitambo bwana. Tumejua kwamba hatudhulumu hawa watu.
Miaka mingapi tumekaa pale?
Pumbavu.
Mwaka 2015 mpaka sasa.
Tuko hapa.
Wewe waja tu sungulu petu.
Alafu jinga, pumbavu.
Bloody fool.
Namna gani bwana? Mzee Majidi.
Cheza mtu na ga.
Ah, warere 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 warere. Warere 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 warere. Asante sana bwana jaji, asante sana bwana. Warere.